Watu wengi wanafikiri na kudhani kwamba wokovu ni baada ya kufa, lakini kumbe wale waliokwisha kufa hawana ijara tena chini ya jua, wala hawawezi kuokoka. Wokovu ni kwa ajili yako wewe unaishi hapa duniani ukiwa hai sasa, ndipo wokovu unapopatikana kwako. Hivyo unapoendelea katika kutazama na kusikiliza mkanda huu, ni vyema kwa ukitambua na kujua wazi kwamba wokovu ni walazima kwako.
Wokovu, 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 wokovu ni wa lazima kwako wewe usiye wa ulimwengu, ni wa lazima. Wokovu ni kutubu dhambi zako na kuziacha. Wokovu ni Yesu akikaa moyoni mwako. Wokovu, wokovu, wokovu ni wa lazima. Wengi wanasema kwamba huwezi kutubu dhambi ukiwa ungali unaishi. Wengi wanasema kwamba huwezi kutubu dhambi ukiwa ungali unaishi. Hayo ni mawazo ya wale wapumbavu wamekumbwa. Ukisha kufa hakuna muda tena wa kutubu tena, wokovu hauko kwenye siku wala maji. Wokovu wa kweli uko kwake Yesu peke yake. Wengine fahari yao ni kuitwa mlokole, ukimwambia habari za kutubu ni ugomvi.
Komboa wakati wako hapa duniani, utafute wokovu kwa kweli na makini. Acha kuiuza roho yako hiyo kwa hasara, bahati mbaya wamuuzia huyo shetani. Iuze roho kwa Yesu ili upate uzima. Iuze roho kwa Yesu ili upate uzima.
Kwa vipi unakubali kuwa mateka wa mwovu? Mbona umesoma sana, shahada zote unazo, Biblia waijua, tena ni mkufunzi, bado hujasaidiwa na hayo maandiko. Yatubu maovu yako na kuacha kabisa. Elimu bila Yesu hiyo ni kazi bure. Ukiyatubu madhambi huwezi kuwa mateka. Shetani anaijua Biblia kwa hakika. Uijua Biblia bila Yesu kazi bure. Yatubu maovu yako na kuacha kabisa. Yatubu maovu yako na kuacha kabisa. Yatubu maovu yako na kuacha kabisa.